Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lisifiwe. Ni siku nyingine ya tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Kwa neema ya Bwana bila shaka umeamka salama na ukiwa katika harakati za kujiandaa kwa ajili ya majukumu yako ya siku hii, basi Mungu kwa neema yake amekufuata hapo ulipo kupitia neno lake linaloletwa kwako na rafiki yako, ndugu yako, mtumishi wako Daniel Anthony Kitua, mchungaji kutoka Dodoma, mubashara kwenye kipindi cha Bado Kuna Ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina shaka ninakuombea kila wakati, ninamuomba Mungu kwa ajili yako, na mimi nimeapa kumtumikia Mungu kwa ajili yako. Kwa mimi ninajua ndicho nilichoitwa kukifanya duniani. Kila mmoja ameitwa kufanya mambo yake. Nimefanya vitu vingi sana huko nyuma, lakini Mungu akaniambia sasa nataka unitumikie. Nimecheza mipira, nimefanya kila kitu. Najisikia fahari kuwa mtumwa wa Kristo kwa ajili yako. Najisikia fahari kuwa mtumishi wako, ndugu yangu, popote ulipo. Basi ni asubuhi nyingine hii, naomba basi kabla ya kuleta neno la leo tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa matendo yako ya thamani na ya pekee sana ulionijalia. Nami naomba sasa ninapoleta neno la Mungu hili, mkutana na mtumishi wako, mpe kuelewana nalo, lakini mpe kutendea kazi kile ambacho Mungu umekusudia kusema naye katika jina la Yesu. Amen. Leo tutaangalia maneno ya Mungu katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 na mstari ule wa 15. Wimbo Ulio Bora sura ya 2 na mstari wa 15 imeandikwa, tukamatie mbweha wale wadogo waiharibuyo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye hekima sana Solomon anaandika kitabu chake hiki cha Wimbo Ulio Bora. Watu wengi hichi kitabu hawaelewani nacho, ni kama fumbo kwenye akili zao. Na kwa watu ambao wamechoka kiimani, wanafananisha kitabu hiki kama na mambo ya dunia. Wanafananisha labda kama na vitabu vya James Hadley Chase ama vitabu vya Eric Shigongo. Lakini nataka nikwambie maandishi haya ni maandishi muhimu sana na yamejaa hekima ya Mungu ya pekee. Mungu hapa anatazamika kama mume na kanisa linatazamika kama mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tumkamatie mbweha wadogo wadogo ambao wanaiharibu mizabibu, ambao wanaiharibu mizabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana imechanua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maisha ya mwanadamu yanafananishwa na shamba ambalo linazaa sana. Lakini katika maisha ya shamba kuna hatua za kufanya ili kupata mazao mazuri na sahihi. Jambo la kwanza, lazima utafute eneo zuri lenye mbolea. Jambo la pili, lazima uwe na mbegu madhubuti. Jambo la tatu, lazima kuwe na mbolea. Jambo la nne, lazima kuwe kuna maji ya kutosha, hewa pamoja na nini? Pamoja na mwanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo, mbegu inapoota inatakiwa ipatiwe uangalizi wa karibu, maanake panahitajika palizi. Lakini kwa mashamba kama ya zabibu unatakiwa uprune ili matawi yawe na nidhamu, kwa sababu matawi yasipopruniwa yanaota matawi mengi, kwa hivyo yanaweza yakasababisha haya mazao yasiwe ya mazuri. Kwa nini? Matawi yakiwa mengi, maana yake kile chanzo ambacho ni mizizi kinacholeta chakula kwenye matawi kitakuwa hakitoshi kuleta zabibu au jambo lolote au mti wowote matunda yanayostahili na yenye ubora. Mungu katika maisha yako amekusudia uwe na ubora, lakini kama vile shamba lisipopata uangalizi sahihi, linaweza lisilete mazao mabora. Lakini pia shamba hili linaweza likawa na mbegu nzuri, lakini pia ardhi nzuri, maji ya kutosha na mwanga, na hatimaye mbegu ile ikakua vizuri. Inapofika kipindi cha kuweka maua, kwa sababu maua ni chanzo cha matunda, inapofika kipindi cha kuweka maua, kama yale maua kusipokuwa na uangalizi wa kutosha, kwa namna mbili. Kwanza, inawezekana kuwepo na dawa nzuri inayoweza kuua wadudu wanaoharibu maua, lakini pia kuna vimbweha wadogo wadogo, wanyama wadogo wadogo kama vile panya na panyabuku na kadhalika, ambao pia kazi yao ni kucheza katika ile mizabibu, na wakati mwingine katika kucheza kwao wanapukutisha Kwa hiyo kila ua moja linapoanguka, basi pia ukumbuke ya kwamba na matunda yameanguka. Ndio maana Solomoni anasema tuwakamate mbweha wadogo wadogo. Maana yake ni nini? Mzabibu ulipata mbegu nzuri, mzabibu ulipata maji ya kutosha, mzabibu ulipata mbolea, dawa za kunyunyizia zimepatikana nzuri, lakini huyu tajiri alipofika kwenye shamba lake akaona limestawi vizuri, maua ya kutosha, lakini alipofika kwenye mavuno akaona mavuno hakuna. Akashangaa. Lakini alipochunguza akajua pamoja na kwamba anatoa kila aina ya uangalizi, lakini kuna hatua huwa anasahau, na hiyo hatua ni hatua wakati maua yamechanua, pale kunapatikana vimbweha vidogo vidogo. Vile vimbweha vidogo vidogo ndivyo ambavyo vinachangia kuleta uharibifu kwenye shamba, vinapukutisha maua. Sasa vile huwezi ukavipulizia dawa vikafa, vile unatakiwa utengeneze mitego ya kuvikamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Kwanza lazima uwe una uhakika vipo, na lazima viwe vinaonekana, kwa sababu vina maumbile yanayoonekana, basi ni rahisi kuvikamata. Ukivikamata maana yake utavikusanya na kwenda kuviangamiza huko, na hatimaye shamba lako maua hayatapukutishwa, na kwa sababu hiyo una uhakika wa kuvuna mazao mazuri na mengi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndivyo ilivyo, wewe ni shamba la Mungu. Mungu anategemea umzalie matunda, umzalie matunda ya wema, umzalie matunda ya kupeleka injili kwa wengine, umzalie matunda ya shukurani, umzalie matunda ya ibada, umzalie matunda ya dhabihu, umzalie matunda ya fungu la kumi. Lakini kadri anavyokuhudumia wewe, Mungu naye anataka na wewe ufanye yale ya kwako. Sikiliza, Mungu alipokuumba alitaka upate mambo makubwa matatu: upate amani, lakini upate furaha na upate mafanikio. Anapokupa haya, Mungu naye anataka kutoka kwako apate shukurani, apate kutukuzwa na kuhimidiwa, lakini Mungu naye apate kuabudiwa. Mungu anataka kuabudiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu kuna wakati anaona shetani anapukutisha maua yake kwako, pale ambapo choyo kinanyanyuka, kile choyo kinafika mahali kinakuzuia usifanye kazi ya Mungu. Maana yake tayari ni kimbweha kinapukutisha maua, kwa kuwa Mungu alipokubariki alijua utarudisha kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pale ambapo shetani anaweza akakamata mwili wako ukawa na magonjwa, kile ni kimbweha kinachoharibu mzabibu ambao unapaswa upeleke matunda kwa Mungu. Mungu anasema hicho nacho kikamatwe. Haleluya. Kwa hiyo watu wanaishi katika mazingira magumu, wanaishi wakiwa chini ya mkandamizo wa mapepo. Hivyo ni vibweha ambavyo Mungu anasema tuvikamate, kwa maana wewe ni mzabibu unaotakiwa ulete matunda kwa Mungu. Wewe ni mtu ambaye umekusudiwa uwe sababu ya kuwafanya wengine wamjue Mungu. Kwa sababu hiyo, hebu chunguza maisha yako, ni kimbweha gani ambacho kinasababisha usipeleke matunda sahihi na yaliyo bora kwa Mungu? Inawezekana hasira, inawezekana wivu, inawezekana ubinafsi, inawezekana uchoyo, inawezekana magonjwa, inawezekana vurugu, inawezekana maringo, inawezekana kiburi, inawezekana majivuno. Hivyo ni vimbweha, hivyo vinatakiwa vikamatwe. Haleluya! Wewe ni shamba la Mungu linalopaswa kuleta matunda ya toba. Wewe ni shamba la Mungu, una kazi kubwa ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, hivyo vimbweha vinavyoweza kuharibu hayo mazao ndio vinavyoweza pia kuzuia baraka zako mbalimbali. Leo mimi nakupa shauri. Mungu anasema tumkamatie mbweha wadogo wadogo wanaoharibu shamba la mzabibu. Wewe unajua, wewe ni shahidi wa maisha yako. Sikiliza, unaweza ukawaficha watu wote, lakini huwezi kuwaficha watu watatu. Wa kwanza huwezi kumficha Mungu, wa pili huwezi kumficha shetani, wa tatu huwezi kujificha mwenyewe, kwa kuwa unajua nini ambacho kinaishi kwenye maisha yako. Inawezekana dhambi ni kimbweha. Leo tubu kwa uaminifu. Wapo watu wengine wanakwenda nje ya ndoa, hicho ni Kimbweha, ni wakati wako wa kurudisha nafasi yako kwa Mungu. Wapo watu wengine ni walevi kupindukia, wengine ni wala rushwa, wengine ni wezi, wengine ni wagomvi, wengine ni walevi. Hivyo ni vimbweha. Mungu anasema tuvikamate, tuviondoe. Wewe ni shamba lake linalopaswa litoe mazao mazuri. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu. Hebu fanya uchaguzi wa busara leo kwa ajili ya kuhesabu vimbweha ambavyo vimekuwa vikikukosanisha wewe na Mungu, lakini vikikukosanisha wewe na baraka zako. Inawezekana mizimu na majini ya kwenu ni vimbweha. Mungu anasema tumkamatie vimbweha wadogo wadogo. Basi mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Hebu nenda kazini na neno hili, chunguza maisha yako, hebu jipambanue mwenyewe, ni kimbweha gani kinacholeta uharibifu kwenye maisha yako, lakini kinacholeta uharibifu kwenye uhusiano wako wewe na Mungu. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Haleluya. Kwa kuwa umenisikiliza, niombe sasa wale ambao wanahitaji kumpokea Yesu Kristo, basi wajifuatishe maneno haya, kwa kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nimetumwa kuifanya kazi yake. Nimeambiwa nipeleke injili kwa kila kiumbe, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao nimepewa na nina furaha kukuletea ujumbe wa neno hili. Kuchagua na kuamua kufuata ujumbe huu ni kazi yako mwenyewe. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Nifuatishe unahitaji kuokoka. Sema, Mungu Baba Mwenyezi, ninakuja kwako, naomba unisamehe dhambi, unisamehe makosa. Viko vimbweha vingi vimekamata maisha yangu binafsi, vimekamata maisha yangu na uhusiano wangu na Mungu. Nisamehe katika yote niliyoyafanya. Leo ninataka kuanza hatua mpya ya kuishi na uhusiano sahihi na wewe Bwana. Nibariki kwa baraka zote za mwilini na rohoni. Naomba Bwana ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Na Mungu wa mbinguni nipe neema ya kushinda katika Kristo Yesu. Nimeokoka na nimeamini. Amen. Hallelujah. Sasa wale ambao wanahitaji Mungu aviondoe vimbweha, inawezekana magonjwa, kutokupandishwa cheo, ndoa, kutokupata mume, kutokupata mke. Kwa hiyo tunataka kuvikemea vimbweha vyote vitoke ndani yako, ili yale ambayo yatapaswa kuwa baraka kwako na kurudisha uhusiano wako na Mungu yawe halisi kwako. Hallelujah. Basi weka mkono wako kwenye moyo wako. Nataka kuomba. Mungu pale nitakapoomba, mkono wako utagusa moyo wako, utakumbushwa vimbweha vinavyokusumbua na Mungu ataviondoa ukiamini katika jina la Yesu. Basi ngoja niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya asubuhi nzuri hii. Mtumishi wako amesikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu leo umetufundisha habari ya kukamata vimbweha wadogo wadogo. Kwa mamlaka ulionipa, ninaamuru fungua ufahamu wake na akili yake. Kilichofunguliwa duniani na mbinguni kimefunguliwa. Mpe kuona, mpe kujua. Roho Mtakatifu mnong'oneze juu ya vimbweha ambavyo vimezuia hatua zake za maendeleo, ambavyo vimekuwa sababu ya kudhorotesha afya yake, ambavyo vimekuwa sababu ya kudhorotesha ushirika na uhusiano wake na watu wengine na Mungu. Leo kwa mamlaka ulionipa, ikiwa ni mapepo, kwa jina la Yesu ninayaapisha yaachie na kutoweka. Ikiwa ni milango na breakthrough hakuna, ninafungua milango yako yote katika jina la Yesu. Ikiwa ni kiu ya dhambi au tabia mbaya, ninaivunja na kukamata hivyo vimbweha na kutoa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, kuanzia leo ninamtangazia shwari kuu na uhuru wako juu yake. Badilisha historia ya maisha yake, na mkono wako wenye nguvu uguse nia yake ya ndani, ili Mungu wa mbinguni kila ambacho leo ulinituma niseme kikatoe majibu sahihi kwa mtu huyo, na pokea unachohitaji, na sauti ya Mungu ianze kusema na wewe kuanzia sasa, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Leo ni siku nyingine nzuri. Kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi, utawasiliana nasi kwa namba hii. Alama ya kujumlisha 255 629 920 640, 255 629 920 640, au 255 718 600 557, 255 718 600 557. Basi tupigie, tutawasiliana na wewe. Lakini naendelea kukukumbusha kwamba tutatuma linki kwa wale wanaotaka group. Tunataka kutengeneza group la WhatsApp, lakini pia group la Telegram. Unajua Telegram ina access moja. Unaweza ukaleta kama ni mahubiri hata ya picha hata masaa mawili na bado unaweza ukayatazama. Inafanya kazi kama WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukajiunga pia na ukatupa, tutatoa linki pia huko. Ikiwa pia umejiunga Telegram utapata. Tunatamani sana watu wengi wamjue Mungu. Tunatamani sana watu wengi waweze kukaa katika matarajio ya kumngoja Bwana. Tuko katika siku za mwisho sana. Wewe ni mtu wa thamani sana. Sio kipindi cha kung'ang'ana na dini, ni kipindi cha kumtafuta Yesu Kristo. Endelea kuombea kipindi chetu, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kushare na kucomment. Tutapokea mawazo yenu na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Hallelujah.